Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Ni asubuhi nzuri, karibu tena. Naitwa Dr. na Nabii Olivia katika kipindi kizuri cha Command Your Morning. Una amani? Leo nataka nitafakari na wewe jambo dogo. Wakati unaamka unaitamkia asubuhi yako njema ya baraka yenye mafanikio. Nina uhakika nasema na mtu ambaye ana kusudi, amebeba kusudi katika maisha yake. Wewe mama unayepika chakula mwenye kantini yako, wewe baba mwenye mifugo yako, wewe mchungaji ambaye unaenda kuhubiri Injili, mwinjilisti, mtume na nabii unayenitazama asubuhi ya leo, mwalimu, injinia, dokta, yeyote ambaye umeamka asubuhi ya leo, nataka kabla hujatoka hapo tamkia siku yako baraka. Nami niko hapa kuitamkia siku yako baraka. Leo somo langu ni dogo tu kwako. Nataka kukuambia kwamba msaada wetu sisi unatoka kwa Mungu kupitia neno lake. Msaada wako wewe unapoamka kwenda kutafuta kazi, kwenda kufanya biashara, kwenda kwenye majukumu yako, hakikisha unasoma neno la Mungu. Usiseme mimi sijui kusoma. Tamka kwa imani. Maandiko yanasema kwenye ile Zaburi ya 107 mstari wa 20, hulituma neno lake uwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Neno la Mungu peke yake ndio litakutoa katika dhiki, katika shida, litakutangulia kwenye kazi ya mikono unakoenda. Kabla haujaondoka, hebu kuwa na tabia ya kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu kwako leo ni kwamba Mungu kwetu sisi ni msaada. Hata tunapoamka kwenda katika shughuli zetu za kila siku, tujue msaada wetu sisi wa pekee ni Mungu kupitia neno lake. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 55 mstari wa 8, nitasoma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anasema, kwa maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na huizalisha na kuichipuza, ikampa kila mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitonirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo nitakayolituma. Maana mtatoka furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu vilima na vilima vitatoa nyimbo. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu uliyeamka asubuhi ya leo, kabla ya kwenda katika shughuli zako, jitahidi kulisoma neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu. Unapolisikia litendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya anaeleza mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu. Una mawazo gani, mtu wa Mungu? Unaona kushindwa, unaona unakoenda hutofanikiwa. Tamkia asubuhi yako baraka, tamkia asubuhi yako neema ya kulisoma neno la Mungu na kulielewa. Si tu kusoma Biblia, kusoma na kupata ufunuo wa kuelewa Mungu anaongea nini kupitia neno lake. Hapa anasema ulituma neno lake kuja kuwatoa katika maangamizo na shida zao. Neno la Mungu linatakasa. Neno la Mungu linatuongeza. Neno la Mungu linatuosha na kila aina ya uovu ambao tumetenda katika maisha yetu. Alafu tambua mawazo ya Mungu juu ya hiyo kazi, juu ya hiyo biashara, juu ya hiyo familia ni tofauti na wewe unavyoona hali ya kuchoka na kushindwa. Msaada wetu sisi tunapotoka, tunapoamka asubuhi ya leo, tunapotamkia siku zetu, tujue ya kwamba msaada wetu pekee unatoka kwa Mungu. Na anasema maana kama vile mvua inavyoshuka kutoka mbinguni wala hairudi, ndivyo uinyesheayo ardhi na kuichipuza. Amini ya kwamba unapoenda katika kazi yako baraka ni lazima. Amini ya kwamba unapoanza kwenda kutumika, kuhudumia wengine, baraka ni lazima. Mungu anataka ulisome neno la Mungu na utambue neno la Mungu haliwezi kuacha kutekeleza majukumu na mapenzi ya Mungu hapa duniani. Unalihitaji, lisome, Mungu akupe neema ya kusoma neno la Mungu na kulipenda neno la Mungu. Biblia inasema isiwe nyinyi ni wasikiaji tu bali watendaji pia. Na kuombea neema ya kusoma hii Biblia na kuelewa na kutafakari. Kadri unavyomtafakari Mungu kupitia neno lake ndivyo baraka zinavyokujilia. Unapotoka asubuhi hii ya leo, unapoenda kwenye kazi yako, na kuombea neema ya Roho Mtakatifu kukuongoza kitu cha kufanya. Roho Mtakatifu ni mfariji, ni kiongozi, ni mwalimu. Neno la Mungu ni silaha ya kukushindia katika vita. Unapoona umefilisika katika masomo, katika biashara, jua ya kwamba imeandikwa, itakuwa utakaposikia kwa bidii kuyafanya na kuyatenda mapenzi maneno ya Mungu, ndipo utakapobarikiwa. Kuna baraka zilizoahidiwa na Mungu kupitia neno lake. Kuna ahadi nyingi ziko kupitia neno la Mungu. Kuna uvuvio, kuna utakaso, kuna maongezeko. Kuna wakati Yesu alikuwa na njaa, watu wengi wanatakiwa wale chakula, lakini tunaona alishukuru. Neno la Mungu litakuwezesha wewe kushukuru. Unapotoka kwenda kwenye shughuli zako za kila siku, tamkia siku yako neema ya Mungu. Unapokuwa kazini uweze kupata nafasi ya kulisoma neno la Mungu. Unapokazana kuilisha nafsi yako neno la Mungu inakuwa na nguvu. Neno la Mungu linakutoa katika maangamizo, manuizo, mitego yote ambayo adui ameipanga. Ndiyo maana akasema ulituma neno lake. Je, neno la Mungu limetumwa kwako? Nataka nikwambie hili neno nalolisikia litaichipuza biashara yako, litaichipuza kazi yako, litakusaidia katika masomo yako, litakuponya wewe ambaye una mgonjwa unauguza muda mrefu, wewe ambaye una kesi mahakamani. Neno la Mungu kulisoma, kulitafakari, kwenda katika nyumba za ibada, itakuwa baraka kwako, itakuwa kuinuliwa kwako. Ninakuombea neema ya kusoma neno la Mungu, kuelewa, kutafakari na kuliishi. Hebu pokea hiyo neema. Hebu Mungu akusaidie. Biblia inasema maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa na amani. Unapotoka asubuhi, naamuru furaha ikufuate. Unapotoka asubuhi, naamuru amani kufuate kwenye kazi yako ya mikono katika jina la Yesu. Alafu anasema mbele yenu vilima na milima vitatoa nyimbo na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Baada ya michongoma utamea misonobari na mbigili na miadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara mbele milele. Ninakuombea wewe leo, kila michongoma, misonobari, vitu vya kinyume katika maisha yako visipate nafasi. Unapotoka asubuhi ya leo, neno la Mungu likuongoze kazi ya kufanya, maombi ya kuomba, namna ya kuongea na watu, namna ya kudili na wale ambao utakutana nao kule unakoenda. Tamkia asubuhi yako baraka. Neno la Mungu linatakasa, linainua, linabariki. Lisome, jitahidi kuliishi. Nina uhakika nimeongea na wewe, na asubuhi ya leo utaishi neema, baraka na kibali cha Mungu. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yako. Namna unavyoona kushindwa, Mungu anaona kuinuliwa. Na kutamkia kibali asubuhi ya leo, na kutamkia baraka asubuhi ya leo, na kutamkia kuinuliwa asubuhi ya leo. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.